Bana, kuna taarifa ya Stephane Aziz Ki.
Eh.
Ametajwa kuongeza mkataba akiwa na Young Africans licha ya kuwa siku za hivi karibuni zimesambaa taarifa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha mingine mpaka makubaliano kama mkataba, hatujui uhalali wa ile document. Mtu ametajwa kulipwa mamilioni ya pesa lakini amebaki Young Africans.
Ndio.
Unadhani kwa nini imekuwa rahisi kwa Azizi kuendelea kubakia Jangwani?
Mimi nishai kuzungumza kuna siku moja hii nizungumza kwa kodi.
Ndio.
Kilichosaidia ukiachana na fedha, yani Azizi kukataa fedha, pia Azizi ana mahusiano yake hapa katika nchi.
Momo ya kimapenzi tena?
Yes.
Ah, okay.
Ah.
Na hayo mahusiano yake yapo kwenye nyakati nzuri ya kumletea, wenyewe anasema ehe, nzuri.
Ah, mtoto. Ah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi yani kwenye
Kwa hiyo kuna dada yetu ameassist hapa.
ameassist hapa, kuna vitu vingi vimechangia kubaki kwa Azizi katika nchi. Moja wapo kwamba anatengeneza
Mapenzi yana nguvu kumbe.
ukiacha pia kuwa na nguvu, kutengeneza familia.
Mm.
Unajua naamini ndani ya miaka miwili nikibakia kwenye klabu ya Yanga, mwanangu atakuwa ashasogea na kuna njia nishamtengenezea nzuri ya misingi mizuri.
Lakini achilia hilo tu. Kuna viwanja huko tunakutanaga na Azizi. Nchi tamu kuishi bwana. Wao wafikiri Fiston mshahara ulizidi kuwa mkubwa sana. Lakini kama ingekuwa ongezeko la shilingi milioni 4, 3, asingeenda kwa Farao.
Angebaki.
Bongo masiala nini, unapita Mlimani City pale nimekumkuta Mayele kama vile kijiji kimehamia, watu wanataka kuita polisi, kila mtu anaomba selfie. Sasa hivi ukatiza Misri, no one knows you brother.
Hawana mpango wala hawajui wewe ni nani.
Kwa hiyo kuna hilo, lakini na mahusiano mazuri. Nani engineer naye wale. Unaona kuna wakati mpaka watu ukavi walikuwa wanamlaumu. Yaani anakaa nao kama washikaji nini nini.
Watoto.
Kwa hiyo hata alivyompata kule nadhani Simba walikuwa na ofa nzuri kwa Azizi ile mara ya kwanza na klabu nyingine, lakini kutengeneza urafiki nini hadi yeye mwenyewe engineer alikuja
Yeah.
akakiri hilo jambo. Sasa
Lakini akijua ile kuna wakati unakuta unaweza kuwa una vyote unavyo hivi. Ile zinakuja ofa nono, unakosa maisha.
kama ya Fiston ile.
Una maisha.
Fiston ingekuwa ongezeko milioni 3 asingeondoka.
Unajua unajifungia ndani una
Lakini vipi kuhusiana na mfumo wa mawasiliano ndani ya Young Africans? Siku za hivi karibuni nimeona ukisikia Yanga wanasema huyu hatuhusiki naye, huyu hatumtaki, wanamtaka. Ukisikia wanasema huyu anaondoka, anaondoka, huyu anabaki.
Kwanza Oscar, hakuna mtu mwenye nguvu ya kukisemea kitu ambacho anachokipenda. Yaani kikiwa kipo tayari kuondoka akasema kinaondoka. Mfano mimi mara nyingi huwa siamini sababu hata kwa nani nakumbuka ilianza hata mwaka jana kwa nani, kwa mchezaji gani mwaka jana hivi alisema naondoka.
Alafu
Acha hapa kabaki. Hivyo mchezaji alizungumza hivi. Nikamwambia tazama Ally Kamwe usura Aziz Ki. Alisema Aziz Ki hajaongeza mkataba. Nikamwambia uongo. Tazama kwa Fiston Kalala Mayele alipokuwa serious anaondoka, nani alizungumza?
Hawakutoa neno.
Mpaka waliweka kipengele kwenye mkataba wao kwamba waanze kumtambulisha wale Pyramid. Yaani watu tukaonee kule kwanza. Hapo ndio ije thank you. Si umenielewa?
Kwa sasa hivi tukiwasikiliza, tuwasikilize vizuri. Wakisema nyeupe,
Yanga wanaishi kama WCB.
Kuna biashara sasa hivi.
Yanga wanaishi kama WCB.
WCB wanaishije?
Yanga wanaishi kama Diamond. Yaani wamechukua entertainment, kiki and everything wamepeleka kwenye mpira. Yaani kuyumba yumba bila haya. Rafiki yangu Elsi alipokuwa muongo muongo, unaona alivyojikausha juzi. Yeah, tena amejikausha South Africa ujue.
Unaona faida yake mfano, wewe mpe faida yake mfano. Mimi ni kuwa kila siku nasema hizi kuwa ni hizi hapo Simba Yanga ni hizi hapo sana kama, lakini kwa jinsi ilivyoendelea Yanga na ngoja nitafute hapo kwa nikaangalia. Yaani unaona kwamba yani hivi ngoja kwanza mimi niangalie kuna nini kitu kama hicho kwa
Kwa hiyo wamefanikiwa yani.
Yaani wao wamechukua
Momo finally up yuko kwenye simu.
Yaani wao wamechukua ule mfumo wa
Propaganda tu.
Yaani mimi nichungulie huko ndani kuna nini yani?
uongo uongo. Wamechukua mfumo wa uongo uongo entertainment wa kiki wa nini, wameuhamishia kwenye sports. Sports haikuwa na culture hiyo.
Haije kwa hiyo.
Wao wamepeleka kwenye hiyo culture.
Jana na leo. Jana na leo.